Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Hello Tanzania, kwa jina naitwa ZR na hii ni Fadhaget TV. Karibu.
Naitwa Binti Kigoma, ni kutoka hapa hapa Fadhaget TV, na leo tunakukaribisha katika mada yetu ya mambo ya zilipendwa. Karibu.
Na leo katika mada yetu ya mambo za zilipendwa tupo na Binti Kigoma. Binti Kigoma, hipi unaikumbuka ilikuwa kubwa kuliko ya zilipendwa hata moja? Uniambie.
Mimi bwana, nakumbuka zilipendwa moja hivi.
Yeah.
Kipindi niko mdogo nilikuwa na marafiki na timu kama hivi ya watu 10. Yaani tukisikia mtu ameoa leo asubuhi tunaamka tunaenda kupiga hodi ngongongo. Tunataka mafuta ya kujipaka kwa siku, tunaoga hata mara 3.
Na katika umesema wakati wa pale nyumbani kama kakako ameoa, asubuhi ukitaka kwenda shule lazima umgongee ifi yako akupe mafuta upakane, si ndio?
Yes, hata kama sio wifi yangu, yaani mtu yoyote lazima akiolewa ajue ana makopo ya mafuta mengi tunaenda kupaka. Sasa ilikuwa ikifika sasa sisi tunaenda kuangalia, je, huyu kaolewa ni bikira?
Kwa kumbe yote hiyo ili kupata kujua zaidi.
Kwa hiyo yani maana yake tulikuwa tunaenda tukipiga hodi tu, si bibi harusi anakuja amejifunga kanga moja hapa nyingine hapa. Hasa unakuta anakuja hivi. Fulani, karibuni jamani, karibuni. Karibuni mafuta hayo mjipakeni. Karibuni. Sasa nyumbani mama hajambo. Ongea jambo huku tunamwangalia. Tunapaka mafuta tunatoka nje tunasema huyu yuko vizuri.
Kwa nini watoto? Watoto, lakini mmefika pale kumbe mlikuwa mna upelelezi kujua kwamba huyu
Tunapeleleza huyu kaenda ni mzima.
au washapita pita wajanja, si ndio?
Yes.
Na ukiangalia kwa wakati wa sasa hivi kusema kweli hakuna kitu kama hicho. Au ushawahi kuona?
Sasa hivi kitu kama hicho hakuna. Ukienda tu kupaka mafuta, Mungu anakuona sasa amejifunga hivi. Karibuni. Mafuta hapo. Mama hajambo. Jamani mafuta hayo hapo. Sasa hivi hakuna.
Kwa siku hizi kwamba wanaume wote hawapati kitu.
Hiyo ndo zilipendwa yangu moja ya kibabe ambayo naikumbuka sasa hivi, yani haipo. Bibi harusi akiolewa asubuhi, ukienda kumwangalia unamkuta anacheza karata ndani, muda mwingine anaenda bombani kuchota maji. Hiyo ndo zilipendwa yangu ya kibabe. Kwa hiyo sisi tulikuwa watu wa kwenda kuchunguza, je, huyu akaenda amekamilika? Hivyo tu.
Na kikubwa kwa sasa hivi kusema kweli, kwa mazingira yaliyokuwepo sasa, huwezi kumkuta binti wa hali hiyo. Lazima utamkuta kwanza washachunguzana ndo anafika kwenye hiyo ndoa.
Lakini wapo kijijini, wapo. Unajua vijijini walio wengi wanaolewa wakiwa wadogo sana.
Mimi sidhani kama inawezekana kwa sasa hivi mila bado ipo.
Wewe huwezi kujua kwa sababu wewe umezaliwa hapa, wewe si Mzaramo wewe.
Kwetu Dar es Salaam ndio.
Sasa vijijini wapo wanaolewa mabikira, hata hapa mjini nadhani wapo, lakini sina uhakika.
Basi sawa, na leo issue kubwa ni hiyo. Jamani, kwa sasa hivi ila mimi bado mtoto bado Bikira Maria.
Wewe haki ya Mungu.
Kweli Binti Kigoma
Haki ya Mungu. Tupinge.
tayari
Pinga.
pinga kata.
Jamani, kuna mtu anaamini kweli humu?
Bado yani bado mtoto niko vile vile mbichi kwa kweli.
Kweli? Asanteni sana, tunawakaribisha kwa siku nyingine. Tunashukuru kuwa nasi mwanzo wa kipindi mpaka sasa hivi tunahitimisha kipindi cha mambo ya zilipendwa. Unaweza kutufollow Instagram, YouTube, Facebook, ukaweza kuangalia mambo mengi mengi kutoka kwenye kipindi chetu cha mambo ya zilipendwa. Mimi naitwa Binti Kigoma na hii ni Fadhaget TV.
Bye.
Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 07 12 70 51 58, 0757 93 13 76 na Dr. Fadhili Emiri wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.